Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, jambo kubwa sana ambalo limeweza kushika headlines za vichwa vya habari zilizo nyingi huko kwenye mitandao ya kijamii ni juu ya interview ambayo Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa hapo jana na Way Up with Angela, lakini aliweza kuuliza maswali mengi, lakini moja ya swali ambalo Diamond Platnumz aliweza kuhojiwa ni juu ya familia yake kwamba ana watoto wangapi, vipi anawahudumia watoto wake. Aliweza kujibu na kusema kwamba watoto ndio anao na anawahudumia vizuri kabisa. Ameweza kusema kwamba japokuwa kuna watoto ambao wanafahamu kabisa sio watoto wake, kwa sababu aliweza kupima DNA na wakaonekana kuwa sio wa kwake, damu sio ya Nasibu Abdul, ni damu ya mwanaume mwingine. Lakini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye bado anawalea hawa watoto, hicho kama anafahamu kabisa mtoto fulani bwana sio mtoto wangu, mtoto fulani bwana hii sio damu yangu. Lakini Diamond Platnumz amekuwa bado amekuwa ni provider mzuri sana wa kutoa mahitaji kwa hawa watoto wote kwa usawa kabisa, kwa sababu naamini hata kama mtoto sio wa kwake, akimhudumia anaweza akapata swadaka na Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia anahofia kwamba akimwambia yule mtoto pengine yeye sio baba yake, pengine anaweza kumwathiri mtoto kisaikolojia, kwa sababu mtoto akiwa anafahamu kabisa Diamond Platnumz ndiye baba yangu mzazi, ni mtu ambaye ni msanii mkubwa, ana mahela, bilionea, lakini mwisho wa siku anafahamu kama sio baba yake, anaweza kumwathiri kisaikolojia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Diamond Platnumz amesema ni mtu ambaye anawalea hawa watoto wote kwa usawa kabisa, hicho kama anafahamu kuna watoto ambao sio watoto wake dhahiri kabisa, waliweza kupima DNA na ikaonekana kabisa hawa watoto sio damu ya Diamond Platnumz, damu ya mwanaume mwingine, lakini still anawalea, anawatoa, anawasomesha, anatoa huduma zote, maisha mengine yanaendelea. Lakini ikumbuke kwamba sio mara ya kwanza Diamond Platnumz kuweza kuambiwa kwamba kuna watoto ambao sio wa kwake. Hata kipindi cha nyuma kidogo watu walikuwa wanasema kwamba kuna watoto wa Diamond Platnumz ambao wanasema Diamond Platnumz lakini sio damu ya Diamond Platnumz, ni watoto wa wanaume wengine, kitu kama hicho. Ndio maana Diamond Platnumz leo ameweza kutuweka wazi kwamba anafahamu kabisa kuna watoto ambao sio wa kwake, ni watoto ambao ni wa mwanaume mwingine, lakini still anafanyaje? Anawalea, anatoa huduma zao, anawasomesha kama kawaida. Hataki kuwabagua bagua, sijui nimbague mwanangu sio mwanangu, no. Anataka walee wote kwa usawa kabisa, kwa sababu naamini ile ni kama swadaka, Mungu anaweza kumlipa kwa namna nyingine pia. E bwana, mambo ndivyo alivyo huko kwenye mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz ameweza kuweka hadharani kwamba hata hawa wanawake ambao wanajua wanamdanganya Diamond Platnumz wasijidanganye. Diamond Platnumz anafahamu fika kabisa kwamba kuna watoto sio damu yangu, lakini anakuwa anafanyaje, anawahudumia tu kwa sababu anafahamu kabisa ni kama sadaka hivi yule mtoto ambaye hafahamu chochote. Kwa hiyo anamhudumia kwa sababu anaamini Mungu atamlipa kwa aina tofauti tofauti. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na subscribe, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana Diamond Platnumz ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine inabidi tumpongeze kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana moyo wa kitofauti, sio kama wanaume wengine. Mwanaume mwingine akijua huyu mwanamke amebambikiza mtoto anakafahamu, yule mtoto anaweza akikiona cha moto bwana. Lakini Diamond Platnumz ameweza kuonekana ni mtu ambaye wa tofauti sana na moyo wa kitofauti, ndio maana amekuwa akiwafanyia hivi hawa watoto, licha ya kwamba anafahamu huyu mtoto sio wa kwangu, hii sio damu yangu, lakini amekuwa akimsomesha, anatoa huduma zote, wanapendeza watoto, wanaishi vizuri, wanakula, wanalala pazuri, wanaishi nyumba nzuri, licha ya kwamba anafahamu kabisa huyu mtoto sio wa kwangu, ni damu ya mwanaume mwingine kabisa. Anafahamu kabisa fika wameweza kupima DNA na vipimo vimeweza kusema kwamba huyu si mtoto wangu, lakini Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anawalea, anakuwa provider mzuri kabisa, anakuwa anawajibika kama baba, lakini sio baba halali wa yule mtoto. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Usahau kuacha comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa, lakini nikukumbushe kwa mara nyingine, make sure una subscribe, bonyeza neno limeandikwa subscribe hapo kisha alama ya kengele, uwe mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Usipitwe na taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila siku na kila wakati. Bwana, mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema na tukutane next time, na kwa heri, bye bye.